With the increased cases of gender-based violence and femicide in the country, Coast political leaders and the civil society have formulated a joint campaign calling for an end to the rising crime.
Mama zetu, dada zetu na binti zetu wanauliwa kwa ukatili usio na maana. Hili ni janga la Afrika, lakini zaidi ya hayo ni dharura ya kimaadili. Na ninasema hivi, imetosha sasa.
Speaking at Tononoka Grounds, Mombasa during GAF programs, Mombasa Women Representative Zamzam Mohammed has championed for the speedy tabling and implementation of the views of the Presidential Task Force on Femicide and Gender-Based Violence to help address increase in femicide, rape, GBV, defilement and sodomy cases in the country.
Unapata mwanaume jitu lizima, umekaa na mtoto wa kiume, mtoto mdogo, unampa peremende, kisha unamzunguka kwa nyuma, unaharibu mtoto wa mwenzako. Mimi kama mama nasikia uchungu, kama mama nasikia uchungu. Watu watanitukana, lakini nina watoto wa kike na watoto wa kiume, nawapenda sana. Siwezi kutaka kuona mama mtoto wake analawitiwa, mama akienda kotini hapati ile haki yake.
This comes as statistics from the FIDA shows the country registered over 594 cases of gender-based violence last year, with 129 cases from January to March this year.
Hakuna haja wa kuua msichana wa watu. Kama umetosheka na yeye, mwambie tu mami, nendeni, rudi kwenu.
Wewe umemuita mwenyewe, amekuja tena, wewe unamfanyia unyama. Kwa nini umuite kama una nia kumfanyia unyama?
Gender and civil society groups led by Topista Juma have also proposed amendment to the law to prevent courts from granting bails to suspects involved in such crimes in the society and to issue tough penalties to perpetrators.
Dhulma ambazo zinaendelea Mombasa nyingi ni za watoto wadogo. Ya mwisho ya juzi juzi ni mtoto wa miaka 3, miezi 3 ambaye alibakwa na babake mzazi.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.